Pale Kazima pale Itanana, kuna mtu Abukene hapa Nzega, ndio akaoa bibi Mnyamwezi, na baba akaja akaoa huyo babu pia, yeye ndio alikuwa mchawi wa kutupwa. Kwa hiyo babu mzaa baba mchawi, babu mzaa mama, yeye ndio alipitiliza, anakuroga kwa kukutazama, ukimuuzi anakuangalia, kesho haupo. Humo ndimo nimelelewa mimi. Maana saa nyingine unajua watu wasipokuelewa umetoka wapi, wanaweza kuwa nakulaumu. Nasema mbona huyu mzee mkali sana, sijui mbona ana mkazo. Wewe bwana, mimi hii ni maiti inayotembea kwa ajili ya uchawi wa babu yangu mzaa mama. Walionitangulia wote walikufa na waliokuja baada yangu wote wakafa. Kwa hiyo kwa baba na mama, ukiacha mbali hao waliokuja kuzaazaa baba kwa ajili ya baada ya hapo sasa kwa ajili ya uganga, niko peke yangu kwa baba na mama. Sio kwamba nilizaliwa peke yangu, walionitangulia waliuawa wote na waliokuja baada yangu wakauawa wote. Yule mzee alikuwa anaitwa Mzee Malale, ni shughuli. Yaani akikuangalia hivi midomo ikicheza ya chini, kesho haupo. Nimelelewa humo nikiwa kavulana kama miaka 9 hivi wanakadiria. Wakati huo baba, huo uchawi baba ulimgharimu baba yangu kutokuweko nyumbani. Maana kanuni ya uchawi kama huo ulicho ubinhemba Kisukuma. Kwa hiyo lazima ukakae kwa baba kudisciple. Mchawi mkubwa unakaa kwake, unafanya kazi miaka. Alifanya kazi baba yangu zaidi ya miaka 10, hayuko nyumbani, hajarudi, anatumikia ili afike level hiyo. Mwangwaha nangu. Ehe. Kwa hiyo ametumikia miaka hiyo yote, hayupo, niko na mama. Mama akasema twende kwa babu yako tukamsalimie. Huyu babu mzaa mama alikuwa haelewi nani ameua watoto wake. Tukafika kwa babu. Tulipofika kwa babu tukakaa kama wiki moja mbili. Siku tunaondoka, tumetembea kama hatua 20. Babu akatoka ndani ya nyumba akasimama mlangoni, akamwita mama yangu, alikuwa anaitwa Nyamizi. Nyamizi, rudi hapa. Akaja, mimi nikasimama pale, nina kasuti kangu mama ameninunulia kazuri, nikaputura na kashati shilingi 2. Sasa ningesema shilingi 2 hapa wengine wataona vituko. Ndio muelewe, shilingi 2 nina raha kapya, tunarudi kwetu. Babu akasema njoo hapa, karudi. Mimi nimekaa pale narukaruka. Babu mbele ya macho yangu anamwambia mama, muache mjukuu wangu hapa. Mama akashtuka, akasema baba yake hayupo. Atakaporudi kama unamtaka mjukuu wako utatuambia, tutamleta. Babu nasikiliza hivi ni scenario, akasema utamwacha leo. Mama kadua, babu akaingia ndani na angalia hivi, alipotoka tu nje mama akapotea mpaka leo. Maana ninapokuambia mimi nisingeokoka kanisa lingekuwa limeharibika namna hii. Hamnielewi. Akatoweka mama, nikakaa na mchawi, nikatumikia uchawi mimi na kuroga. Huwa siyasemi, nimefanya kazi nyingi. Hakuna wakuja kunichukua upande wa baba yangu. Baba hayupo, amekwenda kutafuta uchawi. Wanaogopa ukikutana yule mzee unaondoka. Na alitaka kunitoa kafara ikashindikana. Ilishindikana, nitakwambia ilishindikana kwa nini. Kwa hiyo alifanya majaribio yule mzee ya kuniua ikashindikana. Baadaye akafanya jaribio la mwisho, akanichukua akanilaza kwenye ngozi, akachukua kisu. Tuko wawili tu, bibi wa kambo ameshakufa, bibi mzaa mama yangu alishakimbia, hajawahi kusema.
Babu akataka kunichinja, Mungu akakataa, akanikatakata tumboni. Nilikatwakatwa siku ile, tuko wawili. Chakula siwezi kula, chungu kikiinjikwa unatoka na babu nje masaa 3, naruka kichura, amenishikia fimbo. Huwezi kula ugali bila kununua. Majirani wanaangalia, hakuna wa kusema, akisema tu kesho hayupo. Nisingeokoka mimi nilikotoka kama kanisa lingekuwa zembe namna hii. Basunga, nisingeokoka mimi. Ule ilikuwa mbaya ule uchawi wa babu kuliko wa baba yangu. Nilifundishwa kufunga mimi, maana wakiamua hutakula siku 7 huli, na hakuna mtu akukupa chakula, akikupa tu anaondoka. Hakuna jirani anayeingia, nyasi zinaota njia yetu ya kuingia nyumbani mpaka mlangoni. Wachawi wanapokuja wote, mimi ndio natoka kwenda kuwalaki mita 100. Wakifika kule lazima ni walaki mimi. Alikuwa na mizimu yote ya Kisukuma. Wasukuma hapa mnaelewa, mabuswezi, migabo, makashindie, make, makurwa na doto, yote yote, mizimu yote ya Wasukuma alikuwa nao. Na maswezi yale, mauswezi ndio mabaya. Yaani anaingizwa ndani mtu, akisha kutoka ananena kwa lugha, lugha ya kawaida inapotea. Ni mzimu ambao wanaongea lugha, wanaelewana wenyewe, mpaka tena aje aingizwe ndani iondolewe ile. Na laki hao watu mimi singeokoka Basunga mimi na kanisa zembe. Nafikiri ningetoka mahali rahisi mimi, mbona ningeshakimbia hili kanisa, mateso niliyopata ndani ya dhehebu hili. Msinifanye niseme mengine wakuwa yana. Nilijua Mungu amenitoa wapi Sanga.